Hii ni Mtoro TV.
Ratiba inanionyesha sasa tuzidi kutulia zaidi. Yanayofuata ni maneno ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yatasemwa kwetu na Sheikh Hussein bin Salim wa Pocho. Kwa hiyo tunakuomba Sheikh Hussein usimame uwazungumze Waislamu.
Alhamdulillah. Allahumma inna nas'aluka lisanan ratban bidhikrika wa qalban mun'aman bishukrika wa badanan hayyinan layyinan bita'atika wa'tina ma'a dhalika ma la 'aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Ya man huwa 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 ya dhal jalali wal ikram ya muhitun bil layali wal ayyam ya rabbahu ya rabbahu ya rabbahu ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka kwa umri wangu kuzungumza katika hadhara hii ni mdogo, lakini ni amri nimepewa na mlezi wetu Ibn al-Waqti al-Mujaddid al-Asri Sheikh Al-Hadi Umar hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu. Na kama amri imetoka kwake, basi hata kama mimi ni mdogo, kwa ile amri nishakuwa mkubwa tena. Na kauli yangu nitakayozungumza au maneno yangu kwangu mimi mwenyewe kwanza na kwa waliohudhuria. Mtume sallallahu alaihi wasallam alialikwa na Uqba bin Abi Mu'ayt. Historia yake ilikuwa Uqba akirudi safari, baadhi ya tafsiri zimekuja hivyo kama Maalimu Tanzil ya Imam al-Baghawi, kwamba alikuwa akirudi safari anawaalika wale watu ambao kwamba maarufu mashuhuri. Ikawafiki amerudi safari, miongoni mwa wale aliowaalika akamwalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipohudhuria katika ule mwaliko chakula, akasema ma ana biakilin ta'amaka hatta tashhada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Alisema hivyo tamaan fi islamihi, kwa maana mimi siwezi kula chakula chako Utba mpaka ushuhudie kwamba Allah Mungu ni mmoja na mimi ni Muhammad mtume wa Mungu. Lengo sio kama kukataa chakula kwa sababu sio Muislamu, alikuwa anataka aingie katika Uislamu, kwa kuwa yeye ni katika viongozi wa dini isiyokuwa ya Uislamu, kuingia kwake na wengine itakuwa sababu ya kuingia katika Uislamu. Hili ndio lilikuwa lengo la Mtume Muhammad. Uqba akaingia katika dini ya Uislamu. Alipokuja rafiki yake maarufu anaitwa Ubay ibn Khalaf, akamwambia Uqba, sabata? Faqala la, walakin dakhala alayya rajulun adhim faaba an yakula min ta'ami hatta ashhada an la ilaha illa Allah wa annahu rasulullah. Mimi sijaingia katika Uislamu, lakini kuna mtu mkubwa akakusudia Mtume Muhammad, ana cheo, ana nafasi, ana sharafu, amekuja amekataa kuingia katika dini, amekataa kula chakula changu mpaka niingie katika dini yake. Mimi nikaingia. Uqba akaambiwa na rafiki yake Ubay, maudhui yangu itakuwa kwenye musahaba, mujalasa, muanasa, mujanasa, urafiki. Man tusahibu, ule urafiki wetu katika hadhara zetu za Mtume Muhammad. Je, urafiki wetu ni mudawama, uko pamoja na Mtume kama tunapokuwa katika hadhara ya Mtume, au tukitoka katika hadhara za Mtume Muhammad, au tukitoka katika hafla zetu zikiwa za kitwarika na hafla zingine, tunachanganya mambo ya kule tunapeleka huku na ya huku tunayaleta kule. Tukitoka hapo unawezekana usimjue mtu kama yule mpenzi wa Mtume Muhammad.
Maudhui yangu itakuwa hapa. Ubay akamwambia hivi Uqba, ma ana billadhi arda anka illa an ta'tiyahu fatabzuqa fi wajhihi, siwezi kuwa mimi na wewe sawa, na uso wangu na uso wako haramu, urafiki mimi na wewe umekufa, mpaka uende kwa Mtume umtemee mate au makohozi usoni kwake. Akafanya hivyo Ubay, akamfuata Mtume akamvizia ili amtemee mate. Imamu Dhahhak katika Maalimu Tanzil akasema kwamba lamma bazaqa fi wajhihi sharifi sallallahu alayhi wasallam ada buzaquhu fi wajhihi fahtaraqa khaddahu fakana atharu dhalika fi wajhihi hatta atahu almaut. Alipokuwa amekusudia Uqba kwenda kumtemea mate Mtume Muhammad katika uso wake mtakatifu, pale pale alipotema mate, yale mate yakaenda juu hewani, alafu yakarudi yakaja yakamunguza katika uso. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Al-aya laqad adallani, mpaka mwisho. Wa yawma ya'addu adh-dhalim, siku ambayo kwamba atakayojiuma huyu aliyeidhulumu nafsi yake, akikusudiwa hapa ni huyu Uqba adh-dhalim, atajiuma meno yake, kwa maana hasratan wa huznan wa taassufa, maana yake kwamba atakuwa anajuta siku ya Kiyama. Kwa nini? Ya laitani. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu, atasema ya laitani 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 lam attakhidh fulanan khalila, natamani nisingemfanya Ubay kuwa ni rafiki, kwa sababu amenitoa, nilikuwa nishapata nuru ya Uislamu. Ile nuru ya Uislamu nilikuwa nimeingia katika Uislamu, lakini kwa kuwa musahaba, urafiki usiokuwa mzuri, kupenda kisichokuwa kizuri, kupenda ambacho hakikuridhishi wewe, na kama kinakuridhisha kupitia shahwa na matamanio, bal Allah subhanahu hakimridhishi, ikamfanya ikampelekea mpaka akatoka katika Uislamu akaenda pembeni, atakuwa anajuta. Haya makusudio ni khasi kwake yeye Uqba, lakini amu kwa kila mtu ambaye kwamba atakayependa kitu kinamtoa katika fadhila, katika ubora, katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ndio lengo la kutaja hiki kisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume aliyekuwa bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa kwa ajili yetu sisi. Mtume ni mwalimu na mtume ndio wa kufuatwa. Aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio hayo hayo ya kutekelezwa. Aliyokuja nayo mtume akayaamrisha hayo hayo ndiyo ya kufuatwa, na yale ambayo kwamba aliyoyakataza basi hayo sio ya kufuatwa, hata kama matamanio yakiwa yanapenda. Madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja sheria wahi kwamba hili jambo halifai, basi hilo jambo halifai. Musahaba, urafiki, ikiwa urafiki katika maneno, ikiwa urafiki katika vitendo, lakini angalia yule unayefanya naye urafiki katika maneno yako na maneno yake, angalia katika vile vitendo vyake, je, vinakupelekea kukunyanyua? La tusahib man la yunhiduka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Usifanye urafiki na mtu ambaye kwamba la yunhiduka haluhu, hali yake wala haikunyanyui, wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, wala maneno yake hayakupeleki juu. Lakini fanya urafiki na mtu ambaye unaona nikifanya naye urafiki mimi nitapata radhi za Mwenyezi Mungu, nitapata radhi za Mwenyezi Mungu, nitakuwa karibu na Mtume Muhammad. Majalisi yetu yakiwekwa ya ihtifal na majlisi mengine yanayofanyika, lengo la kutaka radhi za Mungu, hakuna jingine, hakuna jingine zaidi ya hilo. Tukikutana katika hadhara kama hizi, tukipewa nasaha, tukipiga twari, tukipiga nai, tukimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukichukua mawaidha na zile nasaha zinazotoka kwa mashehe zetu, tukitoka hapa tukazifanyie kazi. Isiwe kila siku kama vituko, tunakuja tunaambiwa na mashehe mawaidha, nasaha, lakini tukitoka hapa hakuna kinachofanyika, kharban, hakuna faida yoyote. Kikubwa katika mawaidha, baada ya hivyo vingine, miongoni mwa nguzo katika nguzo kuondoka na yale yanayosema kwenye mawaidha. Inama mathalu jalisi salihi wa jalisi sui kahamili lmiski wa nafikhi lkir, fahamili lmiski imma an yu'dhiyaka wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida rihan tayyiba, wa nafikhu lkiri imma an yuhriqa thiyabak wa imma an tajida minhu rihan muntinatan. Mfano wa Unayekaa naye akiwa mwema na mtu ambaye kwamba si mwema, mbaya, kahamili almiski wa nafikh alqir, Mtume anasema kama mfano wake mtu ambaye kwamba alichukua mafuta ya miski na mfua vyuma. Ukikaa na mtu ambaye kwamba alikuwa ana mafuta mazuri ananukia, imma yahdhia, imma akupe mafuta au ununue, au imma antajida minhu rihan tayyiba, au upate ile harufu nzuri. Upande wa pili, na kama yule mtu atakuwa ni muovu, lazima rasha rasha cheche lazima zitakupata. Nafikhul qir, imma an yuhriqa thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan mumtina, imma nguo yako aiunguze kwa sababu yeye mfua vyuma, au wewe kama wewe upate harufu mbaya. Yani lazima rasha rasha cheche utazipata. Majalisi ya Mtume ni majalisi ya nasaha. Tukitoka hapa nyoyo zinanawirika, tukitoka hapa nyoyo zinapendeza, kwa sababu ya kusuhubiana na Mtume Muhammad, na kwa sababu ya yale tunayoyapata kwenye hadhara za Mtume, na kwa sababu ya yale yanayoteremka kupitia madadi ya mashehe zetu waliokuwa nyuma, baraka kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno, vitendo vya kusuhubiana navyo ni maneno ya Mtume na vitendo vya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Muadh bin Jabal, ya Muadh inni uhibbuk, thumma usika ya Muadh la tad'anna dubura kulli salatin taqulu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Maneno matatu musahaba, mimi nakupenda Muadh, na kuhusia Muadh usiache baada ya kila swala kusema haya maneno, Allahumma a'inni ala dhikrika, e Mungu naomba nisaidie mimi kukutaja wewe, wa shukrika, kushukuru, wa husni ibadati, kufanya mzuri ibada yako. Imamu al-Qurtubi akasema maneno haya mtu akisuhubiana nayo, Imamu al-Qurtubi, yurja liman istujiba, yurja liman istujiba an yakuna waliyan min awliyaillah. Maneno madogo matatu, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kila baada ya swala ukisema, Imam al-Qurtubi anasema mtu atakayesema haya maneno ikawafi muda dua Mungu akaikubali, basi huyo ni katika mawalii wa Mungu. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, wali katika mawalii wa Mungu. Tena sio wali arif billah, kwa sababu hata mawalii kuna daraja, kuna wali, kuna arif billah, kuna kutubu rabbani, kuna kutubu al-ghawthi, kuna kutubu samadani, kuna kutubu siddiqia. Sasa yeye ni katika arifu billah kwa sababu ya dua hii tu basi. Ndio kusuhubiana. Watu waliopita walikuwa wanajua vipi wasuhubiane na Mtume Muhammad. Leo ukisoma utakuta kuna shekhe fulani au kuna maulana, mfano Abu Bakr al-Attas, ukisoma katika tarjama al-Manhaj as-Sawi, kana yaqra'u kulla yawmin alf marra min surati Yasin ila an yantahi ila 250. Alikuwa anasoma kila siku usiku, kana yaqra'u kulla yawmin alf marra min surati Yasin, anasoma Yasini 1000. Maulana Abu Bakr al-Attas kila usiku. Sijui asubuhi alikuwa anafanya nini, sijui mchana alikuwa anafanya nini, angalia mswahaba, lakini Yasini 1000 anazisoma usiku. Shaidu Taifa Imamu al-Junaidi ukisoma, alikuwa akiswali kila siku rakaa 300, kana yusalli 300 rakaa wa kana yusabbihu 30,000 tasbih, rakaa 300 anapiga tasbih subhana al-malik al-quddus subuhi al-quddus rabbina malaikatu ar-ruh mara 1030. Falamma qila lahu fi sakarati al-maut qul la ilaha illa Allah faqala lam ansahu fa'adhkuruhu, lam ansahu fa'adhkuruhu. Alifanya musahaba na vitu, rakaa 300 za sunna anazipiga tasbih mara 1030. Wakati wa kufa anaambiwa sema la ilaha illa Allah. Sayyidu Taifa Imamu Junaid anasema lam ansahu fadhkuru. Mnanikumbusha nini? Mbona mimi sijaisahau hiyo la ilaha illa Allah? Kwa sababu watu wote wakati wote wale watu wema walikuwa musahaba wao na Allah subhanahu, musahaba wao na Mtume Muhammad, ndio walikuwa wanaishi kwa sampuli hiyo, na sisi tuwe kama wao. Lillahi qaumun qad da'u liyujibahum faghadaw ilayhi yulabbuna warahu safahum wa safaw bihi wa qulubuhum min nurihi almishkatu walmisbahu fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha birrijali falahu. Maneno ya Sheikh Abdullah Darwish, tujifananishe na wao. Hii dua ukisoma leo, tumekuja katika hadhara ya Mtume Muhammad katika maulidi ya mzee wetu Mzee Alhadi, yalisemwa haya maneno, lakini alisema mdogo kwa idhini ya bwana mkubwa, yachukue yafanyie kazi na wewe uyaseme kila baada ya swala. Huenda mwakani nikawa na mimi nina nyota au wewe una nyota. Nyota nikimaanisha walii, kwa sababu ya maneno haya sio maneno yangu kusema Imamu al-Qurtubi. Barakallahu lana wa lakum fi a'malina, atala Allahu a'malakum wa a'malina fi khairati wa ta'ati, hafidhana Allahu jawarihana min al-hawa wash-shahawati. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuba liman salla ala al-habibi sayyidina Muhammad.
Mtoro TV.